Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Innocent Bashungwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi ya pekee sana kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa sababu amekuwa mstari wa mbele sana kufuatilia haki za wananchi katika jimbo lake na hilo ni jambo jema. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuliarifu bunge lako tukufu kwamba tumekuwa na malalamiko ya namna moja ama nyingine ya wafanyakazi wa namna hiyo ambao wamekuwa wakiajiriwa kwa mikataba na mikataba yao inapoisha walizoea kuwa na fao ambalo si fao sahihi, lakini lililokuwa linaitwa fao la kujitoa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu namba 11, lakini kupitia sera ya hifadhi ya jamii katika nchi yetu na sheria tulizonazo, serikali pamoja na wafanyakazi wenyewe na vyama vya wafanyakazi tumekubaliana sasa kuna haja ya kuangalia namna nzuri ya kuwasaidia wafanyakazi wote ambao wamekuwa wakikumbwa na jambo hilo kwa kuanzisha fao jingine ambalo litaitwa ni bima ya kukosa ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hiyo tumeshaanza kuifanya vizuri kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo niwaombe wafanyakazi wote nchini ambao walikuwa wanaelekea katika fao hilo wavute subira ili matakwa ya kisheria yafanyiwe kazi na ndipo fao hilo litaanza kutolewa kwa mujibu wa sheria ambayo itakuwa imetungwa na Bunge. Na pia ni maagizo ya Mheshimiwa Rais siku ya Mei Mosi alipokuwa pale Moshi, ameendelea kusisitiza kwamba sasa tushughulikie swala hilo na liweze kufungwa kisheria na wafanyakazi waweze kupata haki zao.